Uchambuzi wa magazeti saa 12 unusu. Asante kwa kuchagua Jambo Kenya. Mie ni Melodysinzore. Mama polisi, nakimbizana pia mimi nielewe my self realization yangu, nitaifika huko siku moja. Sikia, inshallah. It's the Hustler Cabinet kulingana na gazeti la The Standard. Anza kumzoea waziri wako, anza kumjua waziri wako. The Hustler Cabinet. Rais Ruto ametaja mawaziri ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Taarifa hizo zipo kikamilifu. Sikia, katika ukurasa wa nne gazeti la The Standard, the razor thin line that divides Gachagua and Mudavadi duties. Unajua Rais Ruto was very categorical hiyo jana, akasema na mimi naibu wangu nitampa majukumu yake, ndo haya atakuwa akifanya hili na lile. Lakini pia kuna Musalia Mudavadi ambaye pia naye ni kinara wa mawaziri. Musalia Mudavadi unakuta amepewa nafasi ya kinara wa mawaziri ama mkuu wa mawaziri. Yeye pia ana majukumu yake, ili kuweza kutofautisha haya majukumu, manake kinara wa mawaziri pia ni nafasi kubwa sana, is a very powerful position. Kwa hiyo ili rais kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu ana stick kwa laini yake na kila mtu anafanya kazi yake, kumradhi, aka outline majukumu ya naibu wake Riggy G, Rigathi Gachagua, na aka outline majukumu ya kinara wa mawaziri the Right Honorable Musalia Mudavadi. Soma uweze kuelewa majukumu yao ni yepi katika ukurasa wa 4. Gazeti la The Standard, wacha niende ukurasa wa 8. Hard questions after Gicheru's sudden death. Kifo cha wakili hiyo jana pia kilishitua na wengi wakabaki na maswali, lakini familia yake imesema family dismisses claims on social media that Gicheru could have been poisoned. Ukisoma kilichojiri unaambiwa kwamba mchana wote alikuwa ameshinda nyumbani na kwamba ati alikuwa ameshinda tu upstairs, nyumba yake kuna upstairs na downstairs, alishinda kule the whole time akigubia mvinyo na mtoto wake wa kiume, na akiwa anaendelea kugubia mvinyo, baadaye jioni ati alishuka tu chini kidogo akaomba maji ya kunywa na akarudi zake juu akaendelea kugubia mvinyo. Na pale nyumbani kulikuwepo na baba mkwe wake alikuwa, mke wake alikuwa, msaidizi wa nyumbani anti alikuwa, mtoto wake alikuwa. Yeye alikuwa anapiga mtindi ama anagubia mvinyo na mtoto wake, na mke wake alipopanda juu ndiye akapata amezirai. Kwa hiyo alizirai tu akiwa nyumbani kwake, lakini familia imesema hapana, msianze masuala ya kusema labda eti sijui kulikuwepo na sumu ama nini. Wamesema hapana. Kuna swala nyeti sana gazeti la The Standard kuhusu uavyaji mimba, ukurasa wa 14. Post-abortion care at hospital changes debate on sexual health. Post-abortion care at hospital changes debate on sexual health. Hospitali zinasema kwamba wanadada wengi ambao huwa wameavya mimba alafu hali ikawa si hali, wanakimbizwa hospitalini sasa kuja kushughulikiwa baada ya mwanadada kujaribu kuavya mimba nyumbani. Unaona, mwanafunzi labda ni mtoto wa college, labda ni mtoto amekwenda kule nyumbani, amejichokora chokora, ameanza kuavya mimba. Hali inapoharibika wanamkimbiza hospitalini, so inabidi ashughulikiwe baada ya kuanza kujaribu ile shughuli ya kuavya mimba. Swali ni je, uavyaji mimba uruhusiwe katika taifa hili? Na kama ndio, uavyaji mimba uruhusiwe kwa misingi gani? Swala nyeti hili, ukurasa wa 14 gazeti la The Standard. Uavyaji mimba uruhusiwe katika taifa? Na kama ndio uruhusiwe, uruhusiwe kwa misingi gani? Twende kwa gazeti la Daily Nation haraka upesi. Winners and losers in Ruto's first cabinet. Taarifa ni zile zile. Road and Transport, Kipchumba Murkomen yuko hapo. Ezekiel Machogu Education. We, wizara hii ya elimu amepatiwa Ezekiel Machogu. Unaambiwa ni kiongozi ambaye amekuwepo kwa serikali zote. Alikuwepo wakati wa Jomo Kenyatta, alikuwepo wakati wa Daniel Moi, alikuwepo wakati wa Mwai Kibaki, alikuwepo wakati wa Uhuru Kenyatta na sasa tena ameingia wakati wa Rais Ruto. Kuanzia kwa DO, alianza akiwa DEO, DO District Officer. Nakumbuka enzi zile. Waziri wa elimu sasa hivi Ezekiel Machogu ni moja kati ya wizara ambazo zitakuwa zinaangaliwa kwa undani zaidi, manake viatu vile vya Profesa Magoha vile viatu ni vikubwa.
Na kikubwa pia ambacho kitamwandama ni swala zima la kuangalia kwa undani zaidi CBC. Kwa hiyo hatua zake za kwanza tutakuwa tukiziangalia kwa undani zaidi. Baadhi ya mawaziri ambao wana kibarua kikubwa sana kwa meza yao, Ezekiel Machogu Ombaki. Kumbuka alikuwa anatafuta ugavana kule Kisii, Simba Arati akamwaga. Amerudi, ameingizwa tena kama waziri. Kama waziri. Education iko hapo inamwangalia. Moses Kuria yupo kwa trade kule. We, wapo wengi tu. Soma gazeti la Daily Nation tuwaone kina nani. Mama Aisha Jumwa ameingia pia public service, eh? Wako ndani, wako ndani jamani. Twende katika ukurasa wa 5. Actually kwanza nikisalia hapo kidogo, unaambiwa kwa gazeti la Daily Nation kwamba Rais Ruto ameamua kufanya kazi na wanasiasa katika baraza lake la mawaziri, tofauti na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alitumia technocrats. Kwamba Rais Ruto yeye amesalia kwa wanasiasa, hakuenda sana kwa technocrats. Ukurasa wa 7 nikimalizia gazeti la Daily Nation, taarifa kuhusu mawaziri. Sikia. Big names miss out in Ruto's inaugural cabinet. Baadhi ya majina ambayo watu walitarajia labda yangekuwepo kwenye baraza la mawaziri lakini hawajatajwa. Gazeti la Daily Nation lauliza, haya majina tulifikiria yatakuwepo. Johnson Muthama, Ndindi Nyoro, Josephat Nanok, Dr. David Ndii, Okoth Obado, Hassan Omar. Baadhi ya majina ambayo gazeti linauliza, ilikuwaje kwaje hawakupatikana kwenye baraza la mawaziri. Kazi zipo nyingi. Baraza la wanasiasa ndo Taifa Leo wanavyosema. Nimewaambia kwamba serikali ya Rais Ruto imezingatia wanasiasa, haikuenda eti kwa technocrats zaidi. Gazeti la Taifa Leo linasema ni baraza la wanasiasa. Utamu wa gazeti la Taifa Leo siku nyingi na kujuza ni dondoo. Sikia. Ageukia Mungu ampe Bwana ndumba ziliposhindwa kufanya kazi. Amgeukia Mungu ampe Bwana ndumba ziliposhindwa kufanya kazi. Mtoto wa mjini, mtoto wa kike amejaribu kila jinsi kumpata mume, hajapata. Shikamoo atea. Sasa ameenda kwa mganga. Mganga amempa masharti ya ajabu sana. Amemwambia kama umeshawahi kutoka kiuhusiano na mwanamume yeyote, mfuate ukate nywele zake uniletee. Hawa waganga wakati mwingine ni pesa tu wanataka. Eti kama umeshawahi kutoka kiuhusiano na mwanamume yeyote, hebu mfuate ukate nywele zake uniletee. Ukishaleta hizo nywele zote za hawa wanaume wote uliotoka nao, list mimi sijui ni ya watu wangapi, nitakusaidia. Dada akasema jamani, huku nako ni kugumu zaidi, vyuma vimekaza. Akaamua kurudi kwa maombi, akamtafuta Brother Enoch. Nasikia sasa Brother Enoch wameenda mlimani wanaomba.